Mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tuko na Mzee Mohamed Rajab ambaye ni miongoni mwa waliotoka katika msamaha wa rais mwezi Disemba mwaka uliopita akiwa ametumikia kifungo kwa takriban miaka 40. Leo tuko naye katika mahojiano maalum, tumsikie safari yake ya hiyo miaka 40 ilivyokuwa tangu alivyoingia mpaka sasa hivi ametoka amerudi tena uraiani kuanza maisha mapya. Mzee Mohamed, pole kwa majukumu, pole kwa uliopitia.
Nashukuru sana.
Unaweza kutuambia ilikuwaje kwanza, kuanzia mwanzoni mpaka siku uliokamatwa ilikuwa ni mwaka gani na ishu ilikuwa nini? Kwa tuelezea kwa hivi.
Ishu ilikuwa mimi ni askari na nilikuwa nafanya kazi upande wa usalama jeshini. Nilikuwa namiliki silaha ya serikali kwa ajili ya huwa tunachukua kwa ajili ya kwenda kwenye occurrence au matukio ya nje.
Ndio.
Sasa bahati mbaya kwamba nilikwenda kwenye baa, ile silaha ilikuwa kwenye mfuko. Sasa kukaa kwenye mfuko ile silaha ikawa nimeweka mezani, mimi mwenyewe ikawa nakunywa. Sasa kilichotokea pale kwamba nimekunywa mpaka muda kidogo kama saa 3:30 nne hivi, ikabidi mimi nataka kuchukua mfuko wangu pale, naangalia naona siuoni. Kutoa taarifa pale nikashindwa, kwa sababu yule waiter anashughulika na mambo ya ugawaji wa bia pale, yeye hahusiki na mambo ya mifuko ya watu. Sasa kwa wale watu naokaa nao pale, wakasema bwana, hapa sisi hatujamuona mtu yoyote.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Unaweza kukumbuka ilikuwa ni sehemu gani na wewe ulikuwa ni mwanajeshi, si ndio?
Ndio.
Mpaka kutoka kazini na kwenda kwenye baa, ulikuwa ni utaratibu wako kwamba unaweza ukatoka ukawa na silaha ukaenda kwenye baa, ilikuwa vipi yani?
Ile kwenda kwenye baa, silaha unaweza ukawa nayo kutokana na mtu hawezi kujua kwamba una silaha, kwa sababu kulikuwa kuna mifuko maalum zamani. Mtu unachukua silaha unaweka kwenye mfuko wako, alafu ukifika pale unaweza ukakaa, kwa sababu wewe ndio unajua kwamba nina nini mule, kwa sababu huwaga tunakwenda kufuatilia upande wa magari penginewe. Wakati ule tulipotoka vitani, walikuwa wanakataza, mkuu wa majeshi alikataza magari yasiwe yanakwenda kwenye baa ya jeshi na yasipaki paki kwenye baa pembeni pembeni.
Ndio.
Sasa ile tunachukua sababu unakuwa na wewe kama askari alafu kwenye matukio. Sasa katika kwenda pale ikabidi tukio lilotokea ndio kuibiwa silaha yangu katika eneo lile. Baadaye kaenda kufanya tukio, nikaona baadaye wanakuja watu wakasema silaha tumechukua kwa huyu mwanajeshi, na ndio vile vitambulisho vyake ulivyoviona mule.
Baa ilikuwa wapi? Labda kama naweza kuwa tunaikumbuka. Na nilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka 82 Manzese pale.
Mwaka 82. Ilikuwa Baa ilikuwa inaitwa, kama unaikumbuka?
Ilikuwa inaitwa ya Matunda Bar.
Ilikuwa inaitwa Matunda.
Matunda Bar.
Okay. Kwa sasa baada ya kwamba mezani ilipotea katika mazingira gani? Ulikuwa umenyanyuka umetoka ama ilikuwa vipi?
Nilinyanyuka pale kwenda kujisaidia. Na niliporudi pale kuwa sina sababu ya kujisearch au kusearch ile eneo. Ila nilikuja kujisearch baada ya kutaka mimi kuanza safari. Ndio nikakuta pale hakuna kitu.
Na ulikuwa umekaa na watu wengine mezani.
Natoka pale baada nilipoona silaha mfuko umechukuliwa, nikaanza safari ya kuondoka ili nikatoe ripoti kwamba kambini kwanza kabla sijaenda kituoni. Sasa wale watu waliokamatwa na ile silaha nikakuta tayari washafika mpaka kituoni kambini kwangu siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Ikasemekana kwamba silaha imefanya tukio la mauaji na mtu kauliwa na akachukuliwa gari. Ikabidi alipouliwa yule mtu na kuchukuliwa gari, ikabidi wale watu ndio wakaja kwangu mimi sasa kuniambia kwamba silaha wewe unahusika nayo kwa sababu wewe ndio umetoa silaha. Ndio nikamwambia kwamba kama ningaitoa silaha mimi nisingaitoa na mfuko huo na hiyo vitambulisho.
Na vitambulisho.
Wakaniambia huwezi kutuambia hizi habari tunazo sisi siku nyingi na wewe.
Hata huko ni jeshini kazini kwako.
Polisi.
Polisi. Okay.
Nikamwambia haiwezekani. Wakasema basi kama unasema haiwezekani, ingia ndani ya gari twende zetu wapi? Kituoni Magomeni. Kwenda Magomeni nikakutana na sister moja Ambapo kwamba jana nilikuwa naye nyumbani kwangu.
Mm. Ulikuwa naye nyumbani kwako, alikuwa mgeni wako ama ni? Okay.
Akanambia kwamba bwana, sisi tulikuwa tunajua wewe habari zako.
Mm.
Nikamwambia habari gani za kwangu mimi?
Mm.
Ambapo wakati huo mimi ndio nimetoka zangu wapi? Uganda.
Okay. Kwenye vita ya Uganda. Mm. Ina maana huyo sister alikuwa anakuchunguza. Oh. Mhm.
Nikamwambia mimi hilo swala sijui, na kama sijui, yule sister ndo akasema kwamba mimi nilijua tu Mohamed litakukuta hili.
Mm.
Nikamwambia sawa, kama wewe ulijua hivyo kwa nini hukuniambia? Nikamwambia mimi nilikuwa kazini.
Mm.
Yaani nimeviongea vitu hivi nilivyovihitaji, na maana hiki kilikuwa hakistahili nikiongee.
Mm. Okay, sawa.
Sawa sawa.
Nakuelewa. Mm.
Lakini kwa sababu ishapita na nafsi yangu kidogo najisikia uchungu na maisha niliyokuwa nayo sasa hivi.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa maana hiyo kwamba katika kunichukua maelezo ndio nakufahamisha habari yenyewe ndio hiyo iliyosababisha mimi kuingia gerezani 82 mwezi wa pili tarehe 1 mwezi wa 3 ndio naingia gerezani.
Mm. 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 Kwa hiyo 82.
Nimekamatwa, nimekaa siku 7 kituoni.
Mhm. Tarehe unaikumbuka? Tarehe ngapi ilikuwa?
Naikumbuka yote. Nilikamatwa tarehe 24 ambapo tarehe 22 ndio mshahara wangu mwezi wa pili.
Mhm. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili mwaka 1982 ndo ulikamatwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ukawa umewekwa mahabusu.
Siku 7.
Okay. Mhm.
82 mwezi wa pili, mwezi wa 3 tarehe 1 ndio nikapelekwa wapi?
Mm. Mhm.
Mahakamani.
Ehe. 82 hiyo hiyo?
Nikapelekwa mahakamani.
Okay. Mm.
Ikabidi mimi mahakamani nikasota na kesi ile miaka 10
Mm.
mahabusu.
Mm.
Kutoka mahabusu pale miaka 10 ikabidi 92 mwezi wa 5 ndio nihukumiwa tarehe 20.
Mm. Mwaka 92. Nataka kujua maisha yako kipindi cha mahabusu. Hii miaka 10 ilikuwaje kwenye mahabusu? Yaani nini kwa kinaendelea mpaka kufanya ukawa katika miaka yote 10 ukawa mahabusu?
Kwa sababu wakati ule kesi nyingi sana zilikuwa zinachelewa kutokana na
Mm. Mm.
pesa.
Mm.
Sasa ilikaa pale miaka 10 na kuna watu wengine wawili walikuwa wanatafutwa.
Mhm.
Sasa wale watu wakapatikana na wakaletwa pale, lakini hatimaye kwamba wale waliohusika hawakuletwa wengine pale wote.
Mm.
Waliokamatwa kaletwa mimi na tuliletwa watu watatu, mmoja ikabidi ameachiwa kwenye rufaa.
Mm.
Tukabaki wawili. Wawili tulibaki kwenye nani, kwenye kesi, tuko kwenye adhabu ya kifo sasa.
Mm.
Tumehukumiwa kunyongwa.
Okay. Kabla tujafika kwenye adhabu ya kifo.
Yeah.
Wakati unakamatwa kwa mara ya kwanza ulikuwa na familia?
Mimi time ile nilikuwa sina familia kwa sababu wakati ule askari alikuwa anatembea tembea sana.
Mhm. Kwa hiyo ulikuwa hujaacha hata mtoto, ulikuwa hujaacha hata mtoto?
Hata mtoto sijaacha.
Hata mwanamke labda mke ambaye anaweza akawa ukawa na wasiwasi huko kwa ajili ya kwamba kuna mtu anahangaika huko kwa ajili yangu mimi ambaye niko huku mahabusu.
Okay, nishakuelewa.
Mm.
Pengine wewe unaulizia hivyo hata kwenye familia ndio maana yake.
Mm. Mm.
Bahati nzuri kwamba alikuwepo babangu mzazi na mama yangu na kakaangu.
Mm. Mm.
Walikuwa wanashughulikia habari zangu, na hao watu wawili watatu wote washafariki.
Mm. Okay.
Sasa mimi nimetoka, katika kutoka sina ndugu wala nini, na ndugu zangu wote siwajui.
Mm. Ulifungwa ukiwa na miaka mingapi?
Nilifungwa mimi, nimeingia mahabusu nikiwa na miaka 30.
Na miaka 30. Kwa hiyo ina maana kipindi hicho cha miaka 30 ulikuwa uraiani, ulikuwa wafahamu ndugu zako?
Nilikuwa nawakumbuka.
Mm. Sasa imekuwaje baada ya kutoka
Baada ya kutoka nimemkuta ndugu yangu wa kike tu. Na ni mtu mzima, na dadangu mkubwa wa mwisho amekufa mwaka jana mwezi wa 4, ambapo ninatoka mimi nimekuta hitima yake tu.
Ambaye ni nani dada yako? Mm.
Kama siku mbili hivi nikaenda kwenye hitima.
Mm. Mm. So muda wote uliokuwa kule mahabusu mpaka gerezani hakukuwa na ndugu ambaye anakuja labda kuku zaidi ya hao ambao umewataja baadaye?
Walikuwa wanakuja upande wa jeshi kuja kuniletea chakula wakati ule.
Mm. Mm.
Hatimaye kwamba mpaka kesi nilipomaliza ndio nijue kwamba itakuwa vipi.
Mm.
Lakini sasa bahati mbaya kwamba nilipohukumiwa na kule ikabidi nisimamishwe kazi.
Yes, nilikuwa nataka nirudi hapo. Ulikuwa mfanyakazi jeshini. Baada ya kukumbwa na hiyo, hatima yako ilikuwaje kazini? Kuanzia viongozi wako, ilikuwaje mazingira yetu uliokutana nayo?
Hatima yangu mimi nisimamishwa kazi.
Mm.
Katika kuachishwa kazi, kwanza kabla sijaachishwa waliniletea sergeant, kwa sababu jeshini mara nyingi ukiwa na matatizo cheo kinaletewa, kwa sababu anakaa kwenye kamati kule anakuona katika nini bado upo, lakini ana matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mpaka nilitewa kule nikaitiwa sergeant,
Mm.
nikaja kuambiwa, nikasema sawa,
Mm. Ulikuwa na cheo gani wakati unakutwa na hii kadhia?
sina cheo.
Ulikuwa una cheo, lakini ukiwa mahabusu ndo ukapata sergeant. Mhm.
Nikakuta mshahara umeongeza kila kitu,
Mm. Hiyo ni ndani ya ile miaka 10 ya mwanzo. Mhm.
nilikuwa mahabusu.
Mm. Kwa hiyo mshahara wako ulikuwa unaingia.
Mshahara ulikuwa unapatikana unaingia kabisa.
Na ulikuwa unaupata vipi wewe uko mahabusu?
Walikuwa wanachukua ndugu zangu, yule kakaangu.
Oh, okay. Aha. Nini kilifanyika sasa mpaka ukafikia kwenye hukumu? Mwenendo wa kesi ulikuwaje?
Mwenendo wa kesi ilionekana kwamba mimi nina hatia na washtakiwa watatu, tulikuwa saba.
Mm. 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 Kwa hiyo mkaonekana watatu ndio wenye hatia. Mhm. Baada ya hapo
Baada ya hapo kwenye rufaa kati ya watatu mmoja akaachiwa, tukabakiwa wawili.
mlikata rufaa wote. Adhabu ilikuwa nini?
Adhabu tulihukumiwa kifo.
Mm. Kwa maisha kule gerezani ilikuwaje? Yani wewe umeingia kipindi hiki, awamu nyingine unasikia kuna awamu nyingine, awamu nyingine, awamu nyingine mpaka imefikia awamu ambayo ulitoka. Ilikuwaje kule?
Yaani wakati ule tulikuwa tunakwenda kutoka na adhabu.
Mm.
Ulipopewa adhabu yako utakuwepo kama vile mshtakiwa nani mtuhumiwa uliokuwa kwenye adhabu.
Mm.
Unangojea adhabu yako itimizwe ili kama kifo ufanyiwe adhabu ya kifo.
Mm.
Na wakati ule walikuwa watu wananyongwa.
Mm. Mm. Wakati walikuwa watu wananyonga. Mm. Kwa sasa ilivyokuja adhabu ya kifo kwamba mnaambia pale mahakamani hakimu kagonga nyundo kwamba kifo, ilikuwaje kwako?
Nilijisikia vibaya na familia vile vile ilijisikia vibaya.
Mm.
Na mama alipata mshtuko kidogo na baba.
Mm. Ulikuwa unawaza nini sasa? Kwamba tayari imeshatolewa hukumu kwamba hukumu ni kifo. Hata kile kipindi cha kukaa kuwaza kusubiria ile adhabu ya kifo, kichwani kwako ulikuwa unatafakari nini?
Nilikuwa natafakari kwa sababu nilikuwa naongozwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Nasema kwamba lolote litakalotokea Mungu mwenyewe ndo anajua. Kama nilishika kitu chochote au kushika silaha kwenda kumuua mtu, basi Mwenyezi Mungu anajua kwenye tukio hili.
Mm. Mm. Kwa hiyo nafsi yako ikawa uko tayari tu kwamba
Nilimwachia Mwenyezi Mungu
mm.
kwa sababu Mungu ndo anaweza kunipangia mimi tangu nilikotoka, tangu siku nilozaliwa. Sababu Mungu ashakupangia kile cha kwako.
Mm. Mm. Kwanza kipindi chote ulikuwa unatumia adhabu moja au adhabu ilibadilika baadaye?
Nilibadilika.
Mm.
Nilipotoka kunyongwa 2005, Mkapa ndiye alitutoa.
Mm. Mkapa akatoa kwenye kunyongwa.
Alitoa yeye msamaha kama yeye rais, baada ya kuona kwamba hii adhabu ishafutwa na haiwezekani watu hawa mpaka sasa hivi wanakaa humu ndani tangu enzi ya Nyerere.
Mm. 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 Na wakati wewe uko kuanzia mahabusu mpaka gerezani, maisha yako yalikuwaje? Unaweza yani ukatuelezea maisha ya gerezani yako vipi, especially kwa mtu kama wewe ambaye ulikuwa tayari ni mtumishi katika jeshi. Pale ilikuwaje ushirikiano wako na wenzio?
Ushirikiano kwa mimi na askari jeshi, askari magereza ulikuwa hauna matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Ila kwenye kosa na wao wanafanya kosa au wanatoa adhabu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa binadamu alikosekani kosa.
Mm.
Yale yalikuwa ni taratibu za ndani kule kule.
Mm. Na yani kwa maisha sasa, maisha kwa ujumla kule yalikuwaje?
Maisha yangu mimi nilikuwa najipelekesha kutokana na mazingira kwamba nikitoa shida wananisikiliza.
Mm.
Ila nikifanya kosa kweli wanatekeleza nini adhabu. Lakini nikitoa shida wananisikiliza kama nilikuwa mtumishi.
Mm. Vipi kuhusu na wafungwa wengine?
Taratibu na wafungwa wengine zinakwenda kama kawaida.
Kuna shughuli zote ambazo labda ulikuwa unajishughulisha nazo ukiwa kule?
Kule mimi kwa kweli sikujifundisha kazi yoyote.
Mm. Kwa nini?
Nilikuwa sijisikii vizuri.
Mm.
Nilikuwa nasema nitakwenda kufanyia wapi kazi hiyo.
Okay, yani kwa umekata tamaa.
Kwa hiyo ukawa unaishi tu siku ziende.
Basi tena hapa katikati kama mwezi wa ngapi sijui hivi wa 10 ndio nilianza kazi kwenda kiwanda kule, nikawa nafanya kazi ndogo ndogo pale za kusafisha, yaani kulikuwa kuna tunatengeneza kule hivi viti, nani, vitanda, meza, vitu vingi wanatengeneza kule na viwandani humu vingi vinapelekwa kule, na hata hizi kampuni nyinginezo wanashonewa nguo kule, jeshini vile vile nguo zinashonwa kule kule, bandarini kule vifaa vingi tu, meza nini nini wanatengeneza kule.
Mm. Zipi? Mm. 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 Gereza gani hivi ulikuwa?
Uko nilikaa kwanza Keko, nikatoka Keko 92 nikaenda Ukonga, nikakaa Ukonga 95 nikatoka nikaenda Dodoma.
Mm. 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 Mm.
Dodoma nikakaa mwaka mmoja,
Mhm.
nikatoka nikaenda kukaa Tanga miaka 21, 22.
Mhm. Tanga miaka 22. Ndio ulikomalizia?
Nimalizie, nikarudishwa tena hapa, ndio nikakaa hapa kuanzia 2017 mpaka
Mhm. Mm. Mwaka jana.
mwaka jana 21 Ukonga hapa.
Gereza gani? Mm. Kwa hiyo huku kote ulikokuwa unapita hukujishughulisha na kitu chochote mpaka ulirudi tena Ukonga.
Mpaka sikujishughulisha na chochote.
Mm.
2015 Mheshimiwa Kikwete alitaka kututoa, lakini kama mnavyojua nyinyi watu wasomi kwenye kamati za ulinzi na usalama kidogo ukastopisha kwa ajili ya kusema kwamba pengine inawezekana kwamba baadaye kutakuwa na matatizo kwa sababu nakaribiana na nini na uchaguzi, lakini sivyo hivyo, ila tu zile taratibu za wenzetu tu kiusalama.
Mm. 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 Mm.
Asubuhi ninapoamka kuna TV iko mesi, kwa hiyo pale wakati mnangojea kwenda kwenye kazi mnasikiza TV kidogo ile kama saa moja au kama dakika 20, alafu watu mnakwenda kwenye magenge yenu ya kazi.
Mm. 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 Na ilikuwaje sasa mnayoyasikia yalikuwa yanaendelea mtaani? Kuna kitu chochote ambacho ulikisikia kikagonga kichwa chako yaani kikakufikirisha katika matukio labda unayokumbuka?
Unajua unapokuwa kule na wewe katika mazingira yako unalisikia la nje, unasema la nje kama la nje, na wewe kwa sababu uko kule na adhabu yake jinsi ilivyo, unaona kama jambo sawa tu.
Mm. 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 Mlipopata taarifa ya adhabu kufutwa na mkizingatia na nyinyi mlikuwa sehemu ya ile adhabu ambayo umepata, taarifa hiyo nyinyi mlipokea vipi labda?
Tulipokea vizuri sana, lakini sasa ulipopokea taarifa ile unasema kwamba huyu kashamaliza, ajaye ataweza kusema nini?
Mm. Mm, ikawa bado mna wasiwasi. Hata taarifa za Nyerere tulizipata ukiwa tayari mko, ilikuwaje sasa hiyo siku kusikia kwamba rais wa yes.
Niko gerezani siku ya kufariki kwake. Mimi nasema kwamba nilikuwa nasikitika sana kwa sababu katika mambo ya siasa wakati ule mzazi wangu alikuwa anahusika naye mambo ya siasa na Nyerere, kwa sababu naye babangu alikuwa askari wa zamani.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo ulisikitishwa na kile.
Nilisikia uchungu sana pindi kwamba kwa wakati huo nilikuwa sina muda wa kutaka kumuona yeye, lakini mzee wangu alipokuwa akifika kwake alikuwa anampa asilimia fulani ya mazungumzo na yeye.
Mm. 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 Tukapata rais wa awamu ya tatu naye pia akaja akafariki, Mkapa, ambaye ndio msema alitoa adhabu hiyo.
Tulisikitika, na katika masikitiko, najua mara nyingi sana tulikuwa tunasema kwamba Mungu akishapanga hakuna kitu kinaweza kubadilika, ila yule kufariki kwake kwa kweli katusaidia na kila kitu, na sisi tulikuwa tunamwombea kheri kwa Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Mm. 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 Mm.
Basi ilikuwa ndio hivyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Na katika maisha yako ya gerezani kuna vitu gani labda viliwahi kutokea au matukio ambayo kwenye kumbukumbu zako huwezi kusema kusahau? Yes, unaweza ukakumbuka labda ukiwa Ukonga mara ya kwanza, ukiwa Keko, ulivyokuwa Tanga, kuna matukio. Miaka 40 ni mingi baba. Katika kipindi hicho lazima kuna matukio ambayo umekutana nayo ambayo yatabaki kwenye stick kwenye kichwa chako.
Kwanza ilikuwa ya wahaini kina Zakaria Ansco kwa wakati ule, baada ya kutoka gerezani
Mm. Mm. Mhm. Mm.
tukasema hao wenzetu wamepata nafasi mpaka kuondoka makwao, basi ni vizuri tu.
Mm. Mlikuwa nao? Mhm.
Mimi Zakaria nilifanya naye kazi, wengi asilimia kubwa nilifanya nao kazi.
Mm. Mm.
Baada ya kupata ile taarifa sasa rasmi iliyotolewa, iliyotangazwa kwamba rais amesamehewa wafungwa wangapi wangapi na miongoni mwa waliosamehewa upo Bwana Mohamed, ilikuwaje siku yako siku hiyo?
Nilisikia vizuri alafu sikutaka kufurahi.
Kwa nini?
Nafsi yangu ilijisikia vizuri, lakini sikutaka kufurahi.
Kwa sababu gani?
Nasema kwamba ninapokwenda nje mazingira sasa hivi ni magumu, lakini nasema si sawa na kukaa katika mazingira haya, ila bora niende nje, Mwenyezi Mungu atakachoniandikia ndio kitachoniendesha mimi maisha yangu.
Wakati mpaka unakamatwa ulikuwa unaishi wapi na ulikuwa unaishi na nani?
Mimi wakati nakamatwa nilikuwa naishi Mwenge kwenye nyumba ya kupanga, Lakini nilikuwa nafanya kazi jeshini.
Mwenge. So vitu vyako kule vilienda kutolewa na
Vilichukuliwa na familia wakati ule walipokuwa hai.
Okay. Nataka nipitishe hiyo siku ilivyokuwa, yani ulivyotoka pale baada ya geti limefunguliwa sasa ushasaini kila kitu, yani ile ilikuwaje? Ulitoka asubuhi au ulipitia prosesi gani mpaka kutoka?
Taratibu zilizokuwepo pale, ukishaachiwa kuna hela unapewa ya eneo unaloishi. Kama mimi niliambiwa Mzaramo Kisarawe. Sasa bahati mbaya kwamba hii niliandika statement ya polisi mwanzo, nikasema kwamba kwetu wapi?
Kisarawe.
Kisarawe. Lakini kwa nyakati zile nilipokuwa hapa, nilikuwa naishi hapa. Na hapa mimi nikaandika kwamba ndugu zangu wako Temeke, ambapo ndio babangu, akasema mwingine yuko Keko Toroli.
Ishatoka ruhusa sasa hivi kutoka. Kwa hiyo asubuhi, nilikuwa ni asubuhi au ilikuwa ni saa ngapi?
Asubuhi.
Hatua zile ulizopitia mpaka getini unatoka pale. Ndio nataka unielezee.
Sasa zile inakuwa ni vigumu kwa sababu zile si kama kutoka tu.
Okay.
Ni sasa kama umetoka nyumbani kwako, umefungua mlango unatoka nje. Au unaambiwa kule kwa sababu uko chini ya ulinzi, unaambiwa haya, tokeni hapa, chuchumeni hapa, ngojeni pesa mletewe. Basi.
Na mlivyotoka siku mlikuwa wengi?
Tulikuwa wengi. Na kutangaza haikutangazwa siku ile. Itangazwa kama siku 10 mbele yake hivi.
Mkiwa tayari mshatoka? Okay.
Kwa sababu alikuwa ashaelewa mwenyewe kuna taratibu gani za kiserikali.
Ulipotoka pale nje kituoni, kwa hiyo sasa ulianza nini? Kupanda daladala, ulitoka kwanza kuangalia mazingira, ulianzaje?
Nilikuwa na namba ya rafiki yetu.
Miaka 40 mingi ukaa ndani, ndio maana
Nilikuwa na namba ya rafiki yangu mmoja, nikampigia, akaja pale. Akaja akanichukua.
Kwa hiyo ulitoka nje ukatafuta simu.
Nilikuwa stendi. Sasa katika kunichukua pale akanambia, sasa mimi mshikaji wangu mimi nitakupeleka wapi sasa hivi, kwa sababu kule kwangu sasa hivi mimi na chumba kimoja.
Huyo rafiki yako ambaye ulikuwa naye kipindi hicho mnafanya kazi zote?
Akaniambia hivyo, nikamwambia basi haina utata, hata nikilala siku moja kesho yake mimi nitakwenda kuwatafuta watu tu, au naweza nikapata hata sehemu niambiwe kwamba bwana, nitatoa maelezo yangu, mtu akinikubali basi nitafanya shughuli zote hapa kwa kwake. Sasa bahati nzuri kwamba tukaonana na bwana Bonge hapa, kuja hapa nikamfahamisha, akanambia la, na wewe kumbe wa kwetu huko huko, basi tutakusaidia saidia hapa kwanza hizi siku tatu, alafu mimi nitakuhitaji ufanye shughuli hapa hapa ili upate mradi wa kupata nini? Kula kula siku moja moja.
Wakati upo gerezani kitu gani ulikuwa unakimisi sana cha nje?
Cha nje. Kule ni vitu vingi sana unaweza ukavimisi.
Kipi hasa muhimu? Maana kama ulikuwa mzee wa vyombo, je, kuna muda ukiwa kule kama ulikuwa una miss bia au una miss tena, yaani kitu gani ulikuwa una miss sana? Yes, kule havipatikani najua.
Havipatikani sasa. Na huwezi ukaweka feeling too much ikawa kwa sababu ya kitu fulani kwamba hakipo. Niliweka starehe yangu ya kuiweka kama nipeleke namba siku zisogee, Mwenyezi Mungu atakapopanga mimi niendelee na maisha yanavyokwenda.
Kwa hiyo sasa umefika nani mtaani, uraiani, umekuta wale ndugu zako, watu wako wa karibu labda hawapo sasa.
Kwa kweli miaka 40 kwanza mingi.
Sana sana.
Umeelewa?
Yes.
Na niliposema kwamba ni mingi, mtu uliomwacha wakati ule sasa hivi naye ana mjukuu. Kwa maana hiyo kwamba nilipofika pale mimi au nilipokuja huku nje nikawa najifikiria kwanza mji naukuta umebadilika. Pale nilipojua pa ndugu zangu zamani sipajui.
Umejaribu kwenda pia kuangalia sehemu zile zote umekuta?
Nimeshafika sehemu zote kwa muda mfupi tu.
Mm.
Ndio bwana akinigia shilingi 5,000 bwana nafanyia mambo yako, basi mimi najua hii nafanya nauli leo nakwenda sehemu fulani.
Mm.
Pengine akiniambia bwana usingojee kule, naambia ah, ngoja niende sehemu fulani, nikacheki sehemu fulani kwanza ili nijue kwamba nitamkuta nani katika eneo hilo.
Mm.
Bahati mbaya
Kwa hiyo umeenda Temeke.
nimeenda Temeke, nimeenda Keko. Keko ndo nimekuta wale sister yangu pale ameshafariki, pale pana watoto wake.
Mm.
Na watoto ni nyumba ya kwao, lakini haiwezekani mimi kukaa pale kwa sababu wao wenyewe vyumba vyao wenyewe wako wanane, nyumba ile yote maeneo wenyewe.
Mm. Mm. Nyinyi kwani mlizaliwa wangapi?
Sisi tulizaliwa sita,
Mm. Na ambao wamebaki hai ni wewe peke yako?
mimi ndio nilobaki hai nikiwa gerezani.
Mm.
Ujue mpaka sasa hivi tangu kutoka mimi hazijafika hata miezi miwili.
Mm. Ndio, ni Desemba. Mm.
Sasa kila wakati huwa najaribu kusearch kwa mtu naweza kumfananisha kwamba tunajuana kwa miaka hiyo.
Mm. Mm. Ah, okay, kwa bado unatafuta, unajaribu kutafuta ndugu zako. Mm.
Kwa hiyo wakati natafuta watu kama hao ili mimi nijue familia yangu iko vipi na iko wapi.
Mm. Tunakumbuka hata kwa majina labda mdogo. Wewe ulikuwa wangapi kwenu?
Nani mimi?
Mm.
Mimi kwa upande wa wanaume mimi nilikuwa wa pili.
Mm. Kwa hiyo una wadogo zako, una kaka zako, hata kukumbuka labda majina kwamba
Majina nawakumbuka
Ila ukiwaona hapa huwezi kumjua.
kuwajua.
Eh.
Kwa kweli kuna wawili waliwahi kujaga mwaka 89 gerezani.
Mm.
Sasa kuanzia hapo sikujua mwenendo wao mpaka sasa hivi. Sasa inakuwa ni vigumu kuwa na data kamili za yule mtu.
Mm. Maisha ya uraiani unavyoyaona, na wewe umekuwa umekaa gerezani kwa takriban miaka 40, unayaonaje na unajihisi wewe unaweza kujipambanua vipi kuishi katika ulimwengu huu wenye jua kali namna hii?
Haya maisha Mungu mwenyewe ndo anajua, kwa sababu binadamu kuna aina hizi mbili.
Mm.
Aina moja, Mwenyezi Mungu akikuandikia riziki utaipata kama riziki inayostahili wewe uishi, na kuna ufinyu wa riziki, Mwenyezi Mungu atakuandikia ufinyu ule ule wa riziki mpaka unakufa.
Mm. Mm.
Sasa na mimi nashukuru kwamba kama nimetoka kule na nimekuja mpaka huko sasa hivi na hii mitandao yenu nyinyi, mimi na hakika nitapata mazingira mazuri.
Mm. Umezungumzia mitandao, wakati unafungwa mitandao haikuwepo. Ehe, sasa hivi umekuja umeikuta.
Ya zamani na sasa hivi tofauti.
Ehe, na tunakuja hapo kwenye swala, vitu gani ambavyo umevikuja sasa hivi umevikuta labda vinakushangaza, unaona ndio unaona tumefikia dunia iko hivi sasa hivi, kumbe iko hivi hivi. Ulivyoondoka simu za mkononi hazikuwa.
Ni kweli kabisa, tulikuwa tunatumia za kuzungusha tu.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo haya mambo umekuja kuyakutana nayo, unaonaje sasa?
Unajua unaweza ukafika huku ukaona mambo yanavyokwenda, na kuna watu wanaweza wakakwambia bwana, kwa sababu ushafika ndugu yangu au rafiki yangu, chukua na hiki na wewe, ngoja nikusajilie hiki na wewe uchukue uweke sikioni, uwe unaongea na watu.
Mm. Mm.
Inawezekana mtu yoyote anaweza akakupa msaada kwa maisha yako. Ndio kilichotokea hicho.
Mm. Mm. Kwa hiyo nawe umekutana na hicho, umepewa sikioni unaweka. Ukiambiwa kikae hapo nawe unaacha tu.
Naacha. Umeelewa sijui?
Eh. Kwa hiyo
Nasaliwa hamna huko.
unapata jamii vile ambavyo inaenda. Sasa hivi umesema umekutana na kaka hapa ambaye hapo kazi zinazoziona ni za nguvu, hiyo ni unajihisi unaweza sasa hivi una takriban miaka 70, utaweza kufanya hizi kazi na kwa utafanya kwa muda gani?
Kusudio yeye sijaelewa, inawezekana kutokana na marekebisho yake yeye alivyoniona mimi hali yangu, ina maana kwamba hilo swala muapproach yeye kwamba inawezekana kwamba atanisaidia katika mazingira yetu kwa nyakati hizi atakazoniweka hapa zaidi.
Mm. Wewe unajiona kufanya kazi ambazo tunaziona mimi hapa unaziweza?
Kazi ya kutembea na hili tofali inchi 6 hii, sijui 6 sijui 12.
Hapa tunanyanyua. Mm. Mm.
Sasa hii mimi kwa kweli siwezi. Kama nitaibeba hata kule nitapokwenda kulala nitajisikia mwili wote unauma.
Mm. Ni shughuli gani ambazo unaona unatamani labda kutokana na umri wako uliokuwepo labda ungeweza kuzifanya au nini usaidiwe ambacho kinaweza kukufanya wewe usijione mpweke kwa sababu watu wako waliokuwepo maisha yamebadilika?
Mimi msaada Ukweli siwezi kusema eti nataka nichukue nyumba nikajenge.
Mm.
Msaada wa kujenga nitabidi niupate mimi kutokana na kile kitu nitakachoambiwa kwamba anzia maisha.
Mm.
Lazima niwe na mimi na cheki kwamba nimetoka wapi na nifanye nini na nitekeleze kitu gani na niishi wapi.
Mm. Mm.
Nikipata site nzuri ya kufanya biashara, kama vile mtu kanisaidia pengine friji, pengine kanisaidia na visenti kama 300,000 hivi
Mm.
au 4, nikafungua sehemu, basi nikafungua pale naweka soda nauza hivyo hivyo, kila siku nikiuza kreti 2, 3, 4, basi maisha yanaenda.
Mm.
Matamanio kumuona Mheshimiwa Rais ilikuwa yapo vile vile, na kumuona Mheshimiwa Kikwete vile vile yapo.
Mm.
Lakini sasa nafasi ya kwenda kule ndio hiyo inashindikana.
Mm. Sasa hivi kuna watu bado muda unapunguzwa, kesi zinaenda kwa haraka haraka, lakini bado kuna issue ambayo imekuwa ikizungumziwa sana. Hata yeye mwenyewe Rais Samia ameshakuwa akisema kwamba kuna ucheleweshaji, yani kuna ile ni ile unaweza kuizungumzia vipi?
Wengi sana. Kwa ukweli nitaka kulizungumzia kwamba mahakama kwanza zifanye haki, na sasa hivi asilimia kubwa kesi hizo wanazopelekwa nazo watu kule za kubaka ni maisha ya huku nje, watu wanavyokaa katika zile familia.
Mm.
Mtu anaweza akakusana na yeye mtu kwa ajili ya kiwanja, umeelewa?
Mm.
Naye kuna mtu mmoja yuko kule kwa ajili ya kiwanja tu, akatafutiwa mjukuu akapewa,
Mm.
akafanyiwa. Yaani mtoto anakwenda kulazimishwa, na mtoto anasema kwamba mimi sijui chochote na kuja nimeambiwa niongee tu. Hili swala ni kesi nyingi za kubaka zimepelekwa kule, lakini hazina uhakika kwa ajili ya nini? Wenzetu wanazalisha mambo.
Mm. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna watu ambao wako magerezani wanateseka kwa kesi kwa vitu ambavyo
Kabisa kabisa kabisa, hiyo haina ubishi.
Mlikuwa mnapata muda wa kukaa kukaa kuambiana mimi
Si kama chuoni.
Kila mtu anakuelezea.
Kama chuoni vile mnaweza mkakaa watatu wawili, bwana bwana, matatizo yangu hivi na hivi na hivi, wewe unaonaje hili swala?
Mm. Mm.
Yaani hata wale mawakili wetu kule, waandishi wetu wanaoandika hizi rufaa
Mm. Mm.
wamejifundishia kule kule.
Mm. Mm.
Akili ya mtu tu kutaka kujua kwamba hili kosa hili kwamba linakwenda hivi, linakwenda hivi, basi anaandika ile na ikienda kwa jaji anaikubali.
Mm. Na kuna wakati ukiwa kule unakaa unajiona kabisa yani mimi na matatizo, lakini huyu mwenzangu ya kwake ni mazito sana.
Nasema hivyo.
Mm.
Unaweza ukakuta mwenzio kubwa sana, japo wewe unaliona kwamba uko siku nyingi.
Mm. Mnakuwa mnasaidiana vipi sasa?
Kule kusaidiana ni kama kumchukua mtu kwenda kutoa kuandika statement ambapo kwenda kupeleka kwenye nini? Kwenye rufaa.
Mm.
Ndio inasoma statement yake ile yote, alafu yeye mwenyewe ndio anajielezea ili mtu anamwandikia nini rufaa yake vizuri, waliokuwepo kule gerezani.
Mm. Kwa hiyo kati yenu ambapo kuna watu wale ndio ambao mnaona huyu anaweza sasa kuandika, na yeye ni mfungwa lakini anaweza kuandika ya mwingine.
Vizuri sana.
Oh.
Na kweli ikifika kwa jaji anaikubali, na nyingi sana.
Mm. Kuna muda labda umetamani kwenda Matunda baa ukapaone palivyo. Ushafika?
Matunda Manzese sijafika.
Eh, Manzese hujafika.
Na nia ya kutamani ipo, kwa sababu bado nataka nijikute na nazunguka kupoteza nini feeling, alafu nijikute kwamba nafanana na watu waliokuwa nje.
Unatamani kwenda huko? Mm. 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 Ah, kwa hiyo sasa hivi tamanio lako kubwa, unajiona kuna utofauti na watu waliokuwa nje? Unajiona? Kwa nini?
Sababu ipo, kwa sababu ule si watu unawaona wa aina moja, watakapoingia pale mnakaa pengine miaka 3, 4, 5, 6 aina hii, lakini hapa nakutana na Muha, Mganda, sijui Mnyarwanda, sijui Mtanzania, sijui Mzanzibari.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Zile sehemu za starehe ulizokuwa unaenda kipindi hicho, labda umeshatamani kwenda kuona. Unajua kuna muda unaweza kuwa umekaa najisikia kwenda baharini, ulikuwa unaenda labda baharini zamani, umetoka unatamani kwenda kule ukaone kukoje sasa hivi.
Kule kwa sasa hivi ilikuwa ni haki yangu kutaka kufika sehemu hizo, lakini sasa kama sina chanzio cha mazingira haisababishi kwamba nitupe nauli zaidi kwenda sehemu kama zile.
Mm. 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 Lakini unatamani kufika vile viwanja vyako ulivyokuwa unaenda kipindi hicho.
Natamani kufika sana tu. Mimi nilikuwa shabiki wa Simba na mimi nilikuwa mchezaji wa Simba vijana, ndo tulioanzisha Simba B nyakati hizo mwaka 72.
Oyo. Oyo. Ah.
Tofauti kubwa sana.
Tofauti ya zamani sasa hivi ni tofauti kubwa. Sasa hivi majina mengi ya wachezaji wa kutoka nje, tofauti na zamani.
Bado unashabikia Simba?
Bado niko Simba mimi.
Kwa hiyo labda umehamia Yanga.
Kuna nini?
Na mkiwa gerezani hivyo kuna Simba, kuna Yanga, yani
Na kule tulikuwa tunaandika barua mpaka kuja Msimbazi hapo na tunaitoa misaada vile vile.
oh, mashabiki, wachezaji.
Na kule tunaisha timu vile vile.
Kule gerezani pia kuna timu.
Kuna Simba kule, Yanga, zikaja kutokea mitafaruku kule gerezani, ikabidi zibadilishwe na majina wabadili.
Okay. Kwenye burudani sasa, muziki.
Da.
Msanii gani labda?
Kwa kweli sijapata ashki ya muziki kama msanii fulani ananiridhisha mimi kwa nyakati hizi.
Lakini kipindi kile ulikuwa
Wakati ule mimi ukinikuta Msondo niko Msondo. Ukinikuta Makwizi niko Makwizi. Ukinikuta Safari Sound ndo nina
Wote sasa hivi bendi hizo karibia zimekufa.
zishakufa. Lakini Msikinde bado ipo. Nilikuwa naridhika na muziki hiyo wakati huo.
Sasa hivi bado hujaelewa.
Na sina sababu ya kufikiria kwa sababu niko kwenye itikadi nyingine.
Sawa. Masuala ya kiimani kule ikoje?
Imani Mungu inaileta kwa nguvu zote.
Kule gerezani mna muda wa kusali?
Kule yani Mwenyezi Mungu kashusha heri zote za imani kule, na wa makanisa na Waislamu wanatoa msaada kila wakati.
Okay. Kwa mnapata muda mwingi wa kuswali.
Vibaya sana.
Kwa mtu kama anataka kuswali swala tano anaswali.
Yani ndio tuko swali vizuri sana kule, kwa sababu unakata mawasiliano ndani ya kichwa chako, unafanya kitu hiki kumuomba Allah ili akusaidie wewe utoke zako kwenye mazingira, hata akikuchukua kule kule, lakini ufike katika mazingira mazuri uendapo.
Kimoja. Ulikuwa na imani kuna siku utatoka?
Nilikuwa na imani hiyo.
Tayari ushahukumiwa kunyongwa, baadaye ukahukumiwa kifungo cha maisha. Imani ulikuwa unaitoa wapi?
Imani nilikuwa nayo na nashukuru kwa sababu ile imani imenisaidia sana, kwa sababu imeniweka kwenye mazingira kwamba kumbe inawezekana.